ITV ambayo ilishuhudia mvua hizo za Jumapili ikisababisha balaa la msongamano mkubwa wa magari baada ya barabara kuu ya Mwanakwerekwe ambayo inatoa huduma kubwa kwa magari yanayotoka nje ya mji na kuingia mjini kufunikwa na maji yaliyotuama na kusababisha kero kubwa kwa wamiliki wa magari wale pia wanaoendesha magari ya binafsi na yale ya abiria, huku baadhi ya madereva wakiogopa kutumia barabara hiyo kutokana na gari zao huenda zikasombwa na maji, ambapo baadhi ya madereva na wananchi walitupia lawama serikali kwa kushindwa kulitatua tatizo hilo la kila mwaka.
Na kila ukiangalia hali inazidi kuwa tete, kuangalia na hali za usafiri, watu tunasumbuka, lakini hatuna jinsi, tuamua tufanye hivyo hivyo kwa sababu ndio hali ishatokea.
Ukiangalia mfano kama yani mvua zimeathiri kule maeneo kote, nyumba zimeathiri. Yani hapa kwa sio kutukuleka sio wanafunzi, nyumba zimeathiri, mvua zimeziathiri sana. Hali kama ile hakuna usafiri, hakuna anaondoka mashamba, hakuna anaondoka mjini. Kwa kweli hali sana.
Go down lile ndio chanzo kikubwa. Tuna na maji zamani yalikuwa yanapita kwa ufasaha zamani yanakaa, lakini baada ya kujengwa lile kuta lao lile, maana maji sasa hivi imekuwa ndio maana matatizo yakaja hapa, kuta limekatika na maji yakawa yanakuja mitaani sasa. Lakini mwanzo zamani ilikuwa maji yanakuja pale tu, na kile sheli pia, sheli ile go down limeharibu kila kitu.
Kukwama kwa barabara hiyo ambayo pia ilikumba msafara wa ITV, wamiliki wa magari walilazimika kupita njia mbadala ya mbali ya Mwera ambayo pia hali haikuwa shwari eneo hilo baada ya kuwepo kwa eneo kuruhusu maji hayo ya mvua kupita kusababisha kero kwa madereva. Juhudi za kumpata kamanda wa polisi wa mjini Magharibi hazikufanikiwa baada ya kuwepo taarifa ya mtu mmoja eneo la Migombani mjini kufariki baada ya kuangukiwa na ukuta nyumbani kwake. Maeneo mengine ya mjini Zanzibar yaliendelea kuathirika na mvua hizo, huku baadhi ya wananchi wakilazimika kuhama makazi yao na kwenda kuishi kwa jamaa kutokana na nyumba zao kuingiliwa na maji hayo ya mvua ambayo imekuwa ikiendelea wiki nzima hapa Zanzibar. Kutoka Kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.